Hapa akiona Mkojani Gang ndo anajua tobo lake la kutobolea, alafu sasa anafanya kazi nyingi lakini malipo hamna, watoto wanamkimbia. Aache hizo, alipe watoto watu vizuri, watoto watabaki.
Kwa hiyo kweli wasanii kuondoka kwa Mkojani ni kutokuwalipa pesa.
Baili. Baili. Sasa usikia baili sasa watu kafanyisha watoto watu kazi mshahara tu ugali na kabichi. Yaani wanatia kambini watu hapa mshahara ugali na kabichi kweli? Ah, sio poa.
E bana, tupo kwenye usaili uliokuwa unasimamiwa na Mkojani pamoja na Samofi, na hapa nimeshamaliza usaili, nazungumza na Samofi. E bana, blaza vipi?
Safi ndugu yangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Usaili umeendaje?
Tunashukuru Mungu, asilimia kadhaa tumefanikiwa.
Ukiona unakuja kwenye audition kama hivi, ni kipi ambacho waga kinakuja kwenye akili yako kipindi hicho unajitafuta?
Ni hatari sana. Yaani kuna kitu nakiona kabisa na kama ndo safari yangu ya maisha kupitia sanaa ndo inaanza leo. Yeah.
Kwa ni kipi ambacho waga labda ukiona kwa wasanii ukiwaambia umekosea, anaona kama unamdharau kwa sababu uko sehemu fulani. Kwako kipindi unaanza kukutana na hizo audition na movement kama hizo,
Nilikutana nazo sana na nilikuwa kuna kitu ambacho kinaniuma sana wakati unafanya alafu unaanza kuambiwa hujui kuigiza, hujui kufanya nini? Yaani zile tungekuwa tunasikiliza sana basi tungekata tamaa mpaka leo tusingekuwa hivi. Lakini unapoambiwa kwamba yani rekebisha kitu fulani au ongeza bidii fulani, wakati mwingine inakuongezea morali ya kufanya vizuri zaidi. Ndio maana mpaka leo nakuta tupo.
ni neno gani ambalo wewe hupendi kumwambia msanii akiwa kwenye audition?
Hujui kuigiza.
Hujui?
Kuigiza.
Ndio unajichunga sana.
Lina sana, linakata sana ile pale. Kwamba hujui kuigiza. Sasa unaangalia kwamba wewe ulijifunzia wapi? Hatukwenda chuo, hatukwenda VETA, hatukwenda wapi? Tulikuwa tunapambana pambana humu mtaani. Maskini ya Mungu, lakini mwisho wa siku ile hujui kuigiza, hujui kuigiza mpaka ukaweza. Lakini sasa mimi binafsi naogopa sana kumwambia mtu hujui kuigiza. Naambia tu jitahidi. Yeah.
Mkojani amesema anatengeneza Mkojani gang mpya, na anasema wewe ndo kidudu mtu kwenye Mkojani. Unawarubuni wanatoka na gombana afu unabaki. Hivi ni ukweli?
Mwambie alipe watoto watu hela vizuri watabaki. Sasa kama kuna sehemu hela ipo unafikiri ataondoka? Ni ubeli ubeli wake tu.
Kwa Mkojani baini.
Tunatengeneza timu hapa lakini mapato yakiingia anawaminya watoto. Sasa mimi kwa nini nasema endelee nipo au unaendelea kuwepo? Kwa sababu mimi na michango yangu mingine mingi tu ya kuingiza hela kutumia hii sanaa. Sasa wale watoto watu maskini ndio wanakuja leo, anataka toboli hapa akiona Mkojani Gang ndio anajua tobo lake la kutobolea, alafu sasa anafanya kazi nyingi lakini malipo hamna, watoto wanamkimbia. Aache hizo. Alipe watoto watu vizuri, watoto watabaki.
Kwa hiyo kweli wasanii kuondoka kwa Mkojani ni kutokuwalipa pesa.
Baili. Baili. Sasa usikia baili sasa watu kafanyisha watoto watu kazi mshahara tu ugali na kabichi. Yaani wanatia kambini watu hapa mshahara ugali na kabichi kweli? Ah, sio poa.
Kuna ile kusema wakiwa kwa Mkojani kila mmoja anataka kuwa mabosi, wage na ukweli? Yaani kila mtu akiwa kwa Mkojani anataka awe na gang lake. Ndio kisa wanafanya wanaondoka.
Hapana, hiyo inatokea kwa sababu yeye anapoanza kuwapunja watoto hela. Mwisho wa siku anajua mimi nishafika, mbona naweza kuproduce? Kwa sababu akimwangalia Mkojani ili atengeneze movie anaona kaeka kiroba chake cha unga ndani, maharage, dagaa, anafanya movie kwa wale watoto. Sasa watoto nao wanakopi. Anasema, kumbe nikiwa na kiroba changu cha unga na dagaa na maharage nafanya movie. Basi anajua na yeye bosi anaondoka, anaanza kufanya naye geng yake. Ndio maana kwa na maadui wengi sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunaposema Mkojani gang imekufa na inataka kuja upya, na sisi tunafanya Mkojani kuwa mgumu sana kutoa kazi kwa sababu ya kukosa vijana.
Vijana nao, lakini waliokuwepo wengi wanakuwa hawana ubunifu, ndio maana wakati mwingine anajaribu kuchukua chukua huko kwenye interview, anatafuta vijana wapya wenye hali nzuri atafanya kazi. Unajua shida ya Mkojani Gang, Mkojani ndio kajipa ile jina Mkojani Gang, lakini Mkojani ni yeye na mimi. Umeona bwana? Ndio maana hata tukikaa of course kwamba tukiandika story, umeona bwana, tukiwachukua vijana wetu tukiwatengeneza, tukiwaweka na kuta kazi inaenda vizuri na kuwa ya moto. Kwa sababu sisi ndio tunajua kuandika story, sisi tunajua kuandikia story hao watoto, ndio maana leo hii ukiona watoto wametoka kwa Mkojani wakaenda, wanaweza kusurvive miezi mitatu, baada hapo wanashuka. So wote wanaendelea kung'aa.
Chado alitoka naye pia alikuwa kwa Mkojani, Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi ana experience ya kufanya kazi back to back. Unaona wapi? Unahisi kwa Mkojani ilikuwa kinamchelewesha nini kutokufanya kazi back to back kama anazofanya?
Kuwa mkubwa tu, unajua kuwa mkubwa kwamba ukifanya kazi chini ya mtu basi lazima ufate matakwa ya huyo bosi wako, lakini ukiwa wewe ndio bosi utafanya kazi back to back.
Mkojani leo anataka kuitengeneza Mkojani mpya. Unahisi anaweza akarudisha ule upepo aliokuwa nao mwanzo tofauti na sasa hivi?
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu Mkojani ni wasanii na wasanii wapya wakija wakitengenezwa story nzuri wanakuwa vizuri. Kwani hata hao ulimwajulia wapi ndugu yangu? Si umewajulia Mkojani Gang?
Wao huko unajua kuna sehemu walikuwepo huko ndo akaja hapo. Umejua Mkojani Gang. Kwa hiyo sisi pia tunaweza kukaa chini tukaandika story kali zikambeba mtu yote, na mwisho wa siku mtu akaondoka akajiona kwamba nimewiva naweza kuondoka, lakini baadaye kinachomkuta huko wenyewe wanajua.
Mkojani Gang nasikia unaisa.
Ya, mimi ni partner na Mkojani. Basi tu ananzulumu zulumu wakati mwingine, lakini mimi Mkojani na hisa zangu. Sasa nimwambia kitu kimoja. Ngoja nife afu watoto wangu waje, kwa sababu kuna vitu nimeviandika.
Umeshaacha kabisa ulisi.
Nishamwandikia. Huyu anaweza nikamfunga au nikamfunga watoto wake. Kwa hiyo ataangalia hapo.
Mlifanya tamthilia kipindi hicho zilikuwa zinasumbua kwenye mabasi nini, zikawa zinaonyeshwa library, soko limekuwa ni gumu, watu wameongezeka, vijana wanafanya kazi bora. Ni kipi mnajipanga kurudi kama Mkojani Gang? Kwa sababu naamini Mkojani ni wewe na Samofi na Mkojani ndio neno Mkojani Gang. Mmejipanga kurudi vipi sasa? Maana amefanya audition sasa hivi, hii ni ya pili na hisi. Moja mlifanya Chanika, hii imefanya hapa Kigogo. Ni kipi mnajipanga kurudi nacho sasa?
Hao vijana wanaofanya unaonekana, unawaona wanaonekana kwa wanafanya kwa sababu sisi tumestop kufanya. Ila sisi tukirudi kufanya basi wanajuaga moto wetu. Hayo mabasi yote paka kesho ukienda ukipanda huwezi kutoka hapa paka Chalinze ukakosa movie yetu yoyote kuonyeshwa. Yaani haiwezekani. Lazima ionyeshe movie yetu. Ila sasa nawaambia kwamba ujio unaokuja huu ni ujio mpya, ujio wa hatari sana, wakae wakijipanga kwa sababu tumepata vipaji vipya na vizuri sana.
Hili neno la mishahara limekuwa umelizungumza. Awamu hii umemshauri Mkojani, mmejipanga kuhakikisha vijana mnawalipa pesa kwa maslahi ya wanaostahili,
Okay, ndio maana sasa hivi tuko sana kwenye masuala ya mikataba, kwamba hata hawa tunawachukua tunaingia nao mikataba. Kwa hiyo mtu atajua kwamba anachokifanya ikifika labda mwisho wa mwezi au tarehe 22 sana sana tunachukua za YouTube, anajua anapata kiasi gani. Hiyo ndio kikubwa ambacho nimemwambia tuzingatie hapa. Tena mikataba sasa hivi itakuwa ya kisheria zaidi.
na ile watu kuondoka na kuacha kazi yako njiani pia mnalizingatia hilo na mtafuata sheria.
Ndio maana tunasema tunaandika mikataba. Hiyo mikataba itawafunga watu. Yaani kama unataka kuondoka, sisi hatufanyi kama Harmonize kwa Ibra kumwachia bure bure. Sisi tutaruka na wewe paka tuone tone lako la mwisho.
Au ndio wasanii mnaoita chumbani.
Hapana, kuna upande huko wa sanaa na sijui kwenye muziki huko. Si hatu chumbani. Wala tumaitia hapa, tumaitia chumbani. Tungefanya interview chumbani. Tumeita kwenye hall watu kibao wako hapo. Hamna chumbani wala ni ndugu yangu.
Kwa hiyo wale wasanii waliotoka kwa Mkojani tunatarajia siku moja hata wakitapa nafasi wanaweza wakarudi kuja kufanya kazi.
Mara nyingi hii sanaa ina uhitaji sana wa watu. Umesikia? Kwamba wanaweza karudi, tunaongea nao na kuna baadhi tushaanza kuongea nao wao wenyewe wanaomba kurudi. Atarudi tu, wala mna shaka. Wacha wazunguke, sisi kama wazazi.
Tena Mkojani ni family.
Washikaji sana. Yaani kutoka kuna urafiki bado
Umeniambia kuwa kuna baadhi ya wasanii waliondoka na wanaweza kupata nafasi ya kurudi. Na ili niambie ni msanii gani ambaye unatamani kumuona anarudi kwenye tamthilia yenu mnataka kuifanya?
wengi tu. Siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini wengi tu walifanya vizuri. Tunawakaribisha pia wakitaka kurudi, tunawapa masharti yetu, watarudi. Ila sasa kuna sharti moja ambayo tumejiandaa kwamba vile alivyoondoka ndo anatakiwa kurudi. Kama aliondoka akaongea habari kwenye vyombo vya habari, basi akitaka kurudi basi aite press vile vile, aongee alichotaka kuongea anarudi. Kwa sababu sisi hatuna shida nao, ila wao wengi wana shida na sisi.
Mkojani alikuwa anasema kuwa wanatumia njia hiyo kumchafua ili wapate jina. Yeye kawa daraja sasa. Yaani mtu akiamua tu, kuna siku amesema nimuone interview ya mtu hata sijawahi kukutana naye. Anasema alikuwa Mkojani Gang. Unahisi walikuwa wanatumia njia hiyo kama kuhakikisha anajibrand kwenda juu. Lakini kimasai anasema alikuwa analipa vizuri, na ukweli.
Kuhusu kutumia jina lake kwenye interview, wapo wengi tu wanatumia hiyo, wakati mwingine ndo wanasema kiki ili watembee, lakini unakuta mtu mwingine hajawahi kufanya kazi hata Mkojani Gang. Wakati mwingine ananionyeshaga tu, unaona mwanangu interview hapa. Yaani mtu hata tumjui, lakini alipita huko, mimi rafiki yake fulani, sisi tulikwenda hivi na hivi, ibada ataje jina la Mkojani basi aende mjini. Lakini ni watu tu ambao sometimes anataka amchafue Mkojani ili yeye apande, lakini kuna vitu vingine tunampunguziaga, sio analomba sana kihivyo, hapana. Kuna vitu vingine yuko sawa.
Nyinyi mlikuwa pia hapa mwaka ule uliendeshwa tuzo za Tanzania Comedy. Na pia Mkojani aliwahi kuzungumza akasema tukamza kwa nini hakushiriki? Akasema zile sio tuzo za comedy, ni tuzo za wa stand up comedy, yani kama za Cheka Tu na watu baki, alizikataa. Wewe uliziona kwa mtazamo huo ukiwa kama mdau wa sanaa?
Mimi Mkojani ana mawazo yake na mimi pia na mawazo yangu, umeona, lakini mimi niliziona zile tuzo of course kwa sababu labda ndio tuzo zilikuwa ndio zinaanza. Sasa kama walikuwa wamejaa sana watu wa stand up comedy kuliko Watu wa comedian hao wengine au sisi wengine, inawezekana nao pia wakawa wameona maoni ya watu, basi mwaka mwingine unaofuata nadhani itakuwa nzuri zaidi. Ila mwaka huu zilikuwa zimebase sana kwenye stand up comedy.
Tumezungumza na vingi na Samofi. Nataka umwambie kitu kimoja mshikaji wako, rafiki yako sana, Mkojani.
Nimwambie tu kwamba abadilike ili tuweze kufanya kazi. Mimi na yeye ni washikaji sana, lakini ikifika kwenye kipengele cha pesa huwa tunagombana na urafiki unakufaga. Anajuaga. Mimi na wakati mwingine ananipigia simu siokoti, anamwambia mke wake, anampigia simu mke wangu, ndio tunaweza kuongea, lakini hivi ananijuaga. Anajua kwenye masuala hela mimi sina ushikaji huo.
Lakini sasa hivi unakula mashavu kwa Lamata.
Ndio bosi wangu, sema shafu kwa Lamata. Mimi ni mwajiriwa.
Uko na tajiri.
Nimepoa, hana baya. Katika watu ambao nimewahi kufanya nao kazi, niseme wana utu, kazi na utu, yule dada mwache. Yuko tofauti kabisa na sehemu nyingine ambayo nimewahi kufanya kazi.
Hivi hujawahi kumshauri Lamata kwa sababu watu wanaitazama Jua Kali wanatamani hata wangekuwa naiona YouTube kwa sababu sio watu wana vingamuzi. Hamjawahi kumshauri Lamata ile hata YouTube Jua Kali janga hata season zilizopita basi anze kuweka hata YouTube kidogo. Wa Kenya wapi watazame.
Ukisema DSTV ndugu yangu, Kenya kote zinafika kwa ndugu yangu.
Ana DSTV unajua ni kiwango.
Ni kweli, lakini sasa mimi sijui sana zaidi, lakini inawezekana pia mikataba ya DSTV labda na yeye iko hivyo, ndio maana nakuona haionekani YouTube. Lakini pia DSTV si wana ile nani yao, si inaitwa nini sijui, wanaona watu kutumia simu za mkononi.
Haipatikani hiyo, ndio ni wachache. Ndio YouTube unajua imekuwa ni soko sasa. Kuna watu wanaimisi kuona sasa kule.
Nitamshauri. Alafu umemwona kuna msanii mmoja hapa mkongwe anaitwa Novatus Maenja amekuja, tumemkatalia kufanya interview kwamba tunachukua vizazi vipya. Yeye we Nova, njoo. Njoo Nova.
Naomba akasema mmekutana nyote na Mkojani mna mianya.
Umemwona huyu kama huyu hapa. Umeona? Huyu ni msanii mkongwe. Lakini kaja kufanya interview anataka kuwabana wasanii chipkizi. Tumemkatalia. Umeona, tumemkatalia asifanye interview. Wewe kama sini zako zipo, casting yako anatakiwa mtu mwenye tumbo tumbo, tutakutafuta. Lakini waache vijana wafanye kazi. Sawa ndugu yangu. Najua umenipigia sana simu. Umeona bwana, wanataka kufanya interview. Lakini kasema simuona new generation wanatakiwa wapate nafasi hawa. Wewe subiri sini zako za ubabu zikipita utafanya ndugu yangu.
Shida ya majaji hawa akili zao zimeganda. Yeye na mwenzake ukiona mwe na mwanya ananongwa. Sini interview ni ya wasanii wote usaili, yani inaitwa wasanii wote. Sisi tuna shida zetu. Kuna kasi ya historia mmetunga baba zenu na mama zenu. Nyie hamtaki watu wengine.
Sisi tumekwambiaje? Tunataka watu, ila tunataka sasa hivi igizo jipya. Kuna vijana wengi wanaigiza vizuri sasa hivi.
Kundi gani wanatokea?
Wako tofauti tofauti.
Amani, Kaole, wewe ulianzia Amani wewe.
Wako sehemu tofauti. Amani ndo wapi?
Kundi lako la zamani la Kigogo lile.
Amani wapi?
Wewe kundi lako Kigogo unaitwaje lile?
Amani.
Unakumbuka kundi gani?
Wewe ulikuwepo kipindi hicho?
Ndakekede kutoka na Beni na Bambo.
Wote walikuwepo.
Acheni upumbavu nyinyi.
Eh bwana, wache vijana.
Bwana.
Ni kitu ukimwona Blaza Nova tuseme ambacho amekifanya kwenye sanaa, unasema yes, walitutengenezea njia.
Vingi tu huyu bwana, sema bahati nzuri sini zake nyingi zilikuwa za shamba shamba. Kwa hiyo nikiona Poli namkumbuka Nova. Uongo ndugu yangu.
Kwanza wewe katika maisha yako umesahau. Mtoto wangu kwanza kuzaliwa ndio kwenda kumuona.
Mimi nilikuwa wakongwe kitambo sana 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 sana.
Aiwa kongwe. Hao ndio walienda mimi nikae Kigogo, sasa mimi Mpogolo, Mpogolo maishi Kigogo. Lakini leo imeniuma, kwa nini nimezuiwa?
Si
Yeye na Mkojani, kwa nini nimezuiwa mimi sifanye interview?
ila ulikaa bondeni kwenye mafuriko.
Wewe kuna maji.
Amekuja, unajua kipindi hicho Kigogo ni kama Hollywood, wasanii wengi walikuwa wanakaa hapo, sema kweli.
Kwa Zayumba. Wewe Kigogo Road.
Yaani wale mastaa wote unawajua wewe yani. Yaani hapa umepita. Of course kama hata kwenye huu ukumbi ndio walikuwa wanafanya mazoezi Kaole, umesikia Mungu eh?
Yes, Kaole.
Kwa hiyo na maana kila mtu akija hapa ni wasanii yani Kaole.
Na ukumbi huu una historia.
Hatari. Huu una historia kubwa sana.
Na historia. Alikiba alikuja hapa. Diamond alikuja.
Diamond, wasanii wote ndio umetoa watu.
Yaani ukumbi huu una historia kubwa sana. Ndio mimi nilivyosema nafanya, ila hawa majaji roho zao mbaya na ngumu. Sija kuona wana sijui wamenikataa chuki binafsi tu.
Wamekukataa.
Watu wamewahi tangu saa 4 hapa asubuhi. Wao wamekuja saa 12. Wanataka waanze kufanya interview waondoke. Sasa hiyo akili kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo Zuku mcheze peke yenu. Wewe uko nani? Uko nani? Uko nani?
Okay.
Channel kubwa ile. Channel kubwa na hii channel ndogo.
Zote tunakula huku na huku.
Acha ujinga wewe.
Bana, mimi nashukuru sana.
Bwana poa ndugu yangu, pamoja sana, pamoja sana.